Wikendi iliyopita kulishuhudiwa huzuni katika uwanja wa Anfield. Mashabiki walikuwa wanamuaga Jurgen Klopp ambaye ameiongoza timu hiyo kwa kipindi cha miaka 8 na nusu kuisaidia kushinda mataji manane. Lakini jana klabu ya Liverpool ilithibitisha rasmi kwamba Arne Slot, kocha wa Uholanzi, ndiye ametwekwa jukumu la kuvaa viatu vilivyoachwa na Jurgen Klopp katika uwanja wa Anfield. Ni kocha aliye na umri wa miaka 45 na anatarajiwa kuisaidia timu hiyo kushamiri katika ligi kuu ya soka nchini England, mahali ambapo Klopp aliachia. Kuna jamaa anaitwa Ismail Mwinga alikuwa anauliza, je, kocha mpya hapo Anfield ataleta mafanikio ama? Kumbuka rekodi yake si mbaya, ametoka Feyenoord, ilimaliza kwenye nafasi ya pili msimu huu. Msimu uliopita walishinda ligi kuu ya soka nchini Uholanzi almaarufu Eredivisie. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu na pia anajua kuleta mazuri kutoka kwa wachezaji wake, na isitoshe kuna uwezekano huenda akaleta baadhi ya wachezaji kutoka katika ligi kuu ya soka nchini Uholanzi kutua Anfield. Kwa hiyo tunasubiri kuona kutakwenda vipi. Ametia saini kandarasi ya miaka 3 Anfield na kazi yake inang'oa nanga rasmi tarehe 1 mwezi Juni. Kocha wa timu ya Burnley Vincent Kompany, umri wa miaka 38, inaaminika kwamba anawindwa na vigogo nchini Ujerumani Bayern Munich. Kumbuka Thomas Tuchel anatarajiwa kuondoka Bavarians Allianz Arena mwisho wa msimu huu, na kumekuwa na makocha kadhaa ambao wametajwa kwamba mmoja wao huenda akajiunga na timu hiyo. Hii leo duru zinaarifu kwamba Vincent Kompany ambaye aliongoza Burnley kupandishwa daraja kushiriki EPL msimu uliopita, lakini matokeo hayakuwa mazuri, wamerejea tena katika ligi daraja la pili kufuatia matokeo duni katika EPL msimu huu. Kompany amefanya mazungumzo na Bayern, haijabainika kama ataenda kweli, lakini mazungumzo yanaendelea kama atachukua kazi kuiongoza Bavarians msimu ujao. Kocha mwingine ambaye pia amekuwa moto wa kuotea mbali katika ligi ya daraja la pili nchini England, amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali ni Kieran McKenna ambaye ni kocha wa klabu ya Ipswich, imepandishwa daraja baada ya kumaliza kwenye nafasi ya pili katika ligi ya daraja la pili nchini England. Ipswich imekuwa ikicheza mchezo mzuri sana katika ligi hiyo na walishamiri, wamekuwa wakibisha hodi, mwisho wa siku wamepandishwa daraja na wamerejea katika ligi kuu ya soka nchini England. Anawindwa na timu mbalimbali ikiwemo Manchester United ambapo alikuwepo zamani wakati wa Ole Gunnar Solskjaer, na vile vile timu ya Chelsea pia inamuinda kuona kama watamchukua ili kuziba pengo litakaloachwa na Mauricio Pochettino, kama watampiga kalamu, haijabainika. Arsenal wako mbioni kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi. Kumekuwa kukitajwa washambuliaji kadhaa, lakini hii leo wamerejea tena kwa Alexander Isak, ni mshambuliaji wa timu ya taifa Uswedi na klabu ya Newcastle United, umri wa miaka 24. Amekuwa miongoni mwa wachezaji bora katika safu ya mashambulizi na mabao ambayo amefunga ameisaidia Newcastle angalau kumaliza kwenye nafasi ya saba, na kuna matumaini kwamba watashiriki ligi ya Europa Conference msimu unaokuja. Kwa hiyo wanabunduki, inasemekana kwamba kabla ya kuanza ziara ya maandalizi ya msimu ujao watakuwa wamesajili mshambuliaji mmoja wao ambao wanawindwa na wanabunduki ni Alexander Isak. Kwingineko ni kwamba klabu ya Wolverhampton Wanderers imesema kwa timu yoyote unataka kumsajili winga wa timu ya taifa ya Ureno Pedro Neto, umri wa miaka 24, italazimika kulipa kitita cha takriban pauni milioni 60. Anawindwa na timu mbalimbali ikiwemo Newcastle United na pia mabingwa wa EPL Manchester City. Pedro Neto amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu, ingawa ametatizwa na majeraha hapa na pale, lakini ni miongoni mwa mawinga bora katika ligi kuu ya soka nchini England. Anawindwa na Citizens pamoja na Magpies. Sasa tumalizie hapo. Aston Villa pia wanamwinda Ross Barkley, kiungo wa England, amekuwa moto wa kuotea mbali na klabu ya Luton ambayo imeshushwa daraja, alisaidia katika safu ya kati. Villa vile vile wanamtaka mlinzi Ronald Araujo kutoka klabu ya Barcelona akijiandaa kwa ligi kuu ama klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Tumalizie na feedback mbili tatu kabla ya kusepa basi. Ndio wataje pia wale wa Facebook, tuanze WhatsApp. WhatsApp mbili. Hey, kama Vinga from Kenyatta University nikiwa na Lucy Machogu, Maua Mohamed, Nelly Cherotich na Bukayo Sali. Show iko lit, nipe fununu za darajani. Acha niangalie kama zipo. Mambo vipi Abuller Ahmed Kisumu Dala is well tuned cause show is on fire kama kawaida bro, representing Chelsea ni Victor Avengers Khan. Asante sana. Adrian Ombaso watching live from Westlands. Shukran sana.
Na mashabiki wa Manchester United wanajitembeza tembeza tu hapa, sijui atafuta nini. Filo Sudi, Franco Manchester, Linus Ngetich, Mnare Otman, ni Mwangi, Joshua Kuriein, Kenyan Icon Cheruiyot Mutai, Ismail Mwinga, David Sancho, Mohamed Kudus, Shabana Welikhe, ni mimi huyu David Kiplangat Ngeno, wapo wengi. Asanteni sana. Kesho pia ni siku.